Ameni. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu, watu wa Machame. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu sana kwa uzima na afya ambayo amenijalia na kwamba nimeifikia siku hii ya leo ambayo ni siku yetu ya tatu ya mkutano. Nipende kushukuru sana wewe ambaye umekuja katika mkutano huu. Mungu analo neno kwa ajili yako. Siku ya kwanza tulianza hapa kwa ushindi. Na siku ya pili pia, siku ya kwanza tulikuwa tunazungumzia habari ya Injili kwamba ni uweza wa Bwana. Ni jana tukazungumzia kuhusiana na upendo wa Mungu. Mungu ni pendo. Yohana katika waraka wake wa kwanza anasema yeye asiyependa hakumjua yeye, maana Mungu ni pendo. Mungu anapenda. Jana nafikiri nilizungumza kwa habari ya wachawi na waganga, na ndugu yangu Suya amezungumza habari hiyo. Mungu anawapenda wachawi, anawapenda waganga, lakini anachukia uchawi, anachukia uganga. Kwa wana wa Israeli, soma kitabu kile cha mambo ya Walawi, kinaelezea sana mambo ya ibada, kwa sababu Mungu alifahamu hawa waganga na wachawi huwa wanawageuza watu waabudu miungu. Aliwaambia Waisraeli kwamba msimwache mwanamke mchawi akaishi na mwanaume mchawi akaishi. Mungu alitaka Waisraeli kama angetokea mtu ambaye ni mchawi miongoni mwao wapige mawe afe. Hii ni kwa sababu gani? Baada ya kuwa wamejiunganisha na huo uchawi, wangeweza kugeuza mioyo ya Waisraeli ambao Mungu alikuwa amewatenga kama taifa wampe ibada yeye. Na wakati mwingine walitokea, nakumbuka wasomaji wa Biblia, Ahabu Mwisraeli alioa mwanamke mchawi anaitwa Yezebeli. Na mama yule aliweza kulibadilisha taifa la Israeli kwa kuwaleta manabii wa Baali na Maasera, na mpaka mfalme akaacha kumwabudu Mungu aliye hai, akawa anaabudu miungu ya Wasidoni. Lakini Mungu alishughulika na ule ukoo au familia ya Ahabu, akaimaliza kabisa, haikuweza kubaki kwa sababu waliamua kuiabudu miungu mingine na kupotosha watu. Na ndivyo nikasema jana kwamba hapa Machame, watu wa Machame ni mali ya Mungu.
Amina.
Watu wa Machame wameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu hiyo Mungu anataka wamwabudu yeye.
Amen.
Sasa kama kuna watu ambao wamechukua miungu kutoka sehemu mbalimbali ili kwamba wapotoshe watu wa Machame, ili kwamba mioyo ya watu wa Machame igeuke na kumwacha Mungu ikaiandamie miungu mingine, Bwana Mungu atashughulika nao. Na maneno hayo nimeyasema katika Bwana kwamba hao kama hawatayatupa hayo mamiungu, Bwana atawaondoa. Mimi niliwapa maneno ya rehema kidogo, Msuya naona leo amekandamiza zaidi. Sasa mimi nilisema mambo matatu: kuokoka, watupe uchawi waokoke, ama wahame Machame, au hilo lingine la tatu. Lakini kumbe Msuya mchungaji ambaye anachunga hapa kwa Machame amesema hamna kuondoka, waokoke, wasipookoka Bwana waondoe. Sasa nilikuwa nahubiri kule Tanga, sehemu moja inaitwa Duga Maforoni, kama unaelekea Horohoro kwa Wadigo. Wakati nahubiri kwenye ule mkutano, alikuwepo mkuu wa kituo cha polisi. Siku ya kwanza nafikiri na siku ya pili alihudhuria kwenye ule mkutano. Sasa ninahubiri, wakati nahubiri hapa maneno mengi naongea, lakini usiku wake nilikuwa nimetembelewa na timu ya wachawi ambao wingi wao kwa vile sasa sikuweza kuwahesabu, lakini walikuwa wengi, walijaa chumba nilichokuwa nimelala. Yaani niliona majitu mengi yamejaa hapo ndani kwangu. Na hali hayo imebadilika. Na mimi nikasema siyakemei kwa jina la Yesu. Haya ninayadharau leo. Sababu najua uchawi na uganga ni sawasawa na takataka kwa mtu aliye na Yesu. Sasa nikageuka hivi nimelala. Kwa nimelala kile chumba peke yangu, ile kitanda cha 5 kwa 6. Nikawauliza, Sasa nyie mmekuja wengi mno, mngekuja hata angalau wawili tungetosha kitanda. Sasa mtalala wapi? Niliongeza tu hivyo, yakakimbia. Kageukia upande wa pili, kajivutia shuka yangu, nikaendelea kuroma, wala sijasema toka shindwa nini. Vilishashindwa, nahangaika na vitu vijitu vilishashindwa. Sasa nikashuhudia pale kwenye mkutano kwamba sasa ndugu zangu Wadigo, si mje tusalimiane mchana, mnakuja kusalimiana na mimi usiku jamani, alafu sikidigo sikijui. Nikasema tu maneno hayo. Hey, kesho asubuhi wameenda kituo cha polisi. Wazee mpaka wamesahau kuvaa suruali, wameenda na kaptura. Wamefika kule polisi, yule kijana, nilikuwa kijana zaidi hapa leo, maana hiyo nafikiri ilikuwa ni mwaka 2006. Yule kijana amekuja hapa natukana wazee. Jamani, kuambia mnanisalimia usiku nimetukana. Tukana wazee, ule mkutano ufungwe. Anatukana wazee hapa. Sasa mkuu wa kituo wa polisi alikuwepo kwenye mkutano. Akasema jamani, mbona mimi nimemsikiliza anahubiri tu maneno ya Mungu mazuri yenye kusaidia watu, haya matusi yako wapi? Wamekasirika. Sasa kwa sababu anafahamu, akasema hebu tumuite mchungaji aliyemleta. Sasa mchungaji na yeye sijui ilikuwa aliingia upepo sijui, haya akawa anatetemeka. Wale polisi wakamwambia mchungaji, mwinjilisti hajatukana ila amegusa mambo. Yaani polisi wanawabariki sana wale watu. Walikuwa na ujasiri na wanaufahamu, wanasema amegusa vitu vya watu na sisi ndio walinzi. Ule mkutano haufungwi kwa sababu kuna kibali. Akasema lakini tulichogundua wanataka kuomba msamaha. Kwa hiyo mchungaji labda uombe msamaha. Mchungaji anasema kweli tuomba msamaha. Sasa anayeomba msamaha ndiye aliyesema ama ni mchungaji? Si mimi. Sasa wakamletea mtu mwenyewe muhehe. Kaambia niombe msamaha, nimetukana wazee. Nikaambia watangazieni waje wote, naomba msamaha. Wote waje, naomba msamaha. Wazee wakaja na mikeka. Wale wamezoea wakagi na viti kule kanisani kwao. Wakaja na mikeka wakatandika, uwanja ulikuwa mkubwa, wakakaa na hey, kasema siku hiyo uwanja umetema. Wamekuja wenyewe. Nimekaa namna hii sasa. Ikafika saa yangu ya kuhubiri sasa. Nikasema niambia niombe msamaha. Nikaambia wazee, watu wa hapa Duga, mimi ni kijana mdogo bado. Wakati huo nilikuwa na miaka 27, 28. Nikamwambia bado kijana kidogo, na umri wetu tuna lugha nyingi ambazo hizo lugha tukizungumza kwenu nyinyi wazee inaonekanaga matusi. Hapa naona kuna wazee wangu wengi, yuko kamanda hapa, mstaafu yuko hapa. Hawezi kaongea lugha yangu mimi. Yeye lugha zake zile za zamani za miaka ya 47 ndio ataongea. Lakini mimi naongea za sasa. Sasa ukiongea za sasa hivi vijana sasa hivi watanielewa, lakini wazee hamtanielewa. Kuna neno nitaongea hapa nyinyi hamtanielewa. Unaambia kijana vipi? Anakuambia unyama. Sasa mama askofu akwambia unyama, si unajua ni vita. Sasa neno linatumika mara mbili. Yaani unyama safi. Lakini nakwambia unyama unyama, ujue kesi hiyo. Vijana hao. Sasa ukitoka hapo unasema sasa vijana vipi? Ndio maneno yao na ndio wakati wao. Ukipita wanakuja vijana wengine wana maneno mengine. Sasa na mimi nikasimama pale nikamwambia wazee, kwenye maneno mengi nimeongea, huenda nimetumia maneno ya ujana kwenu yakawa matusi. Kwa hiyo kama kuna neno nilizungumza ambalo pengine lilitafsiriwa matusi, kwa hilo wazee nisameheni. Na nilikuwa naongea ile lugha ya upole, ya upole, yani kabisa nimekaa hivi. Unajua mimi kwa asili ni Mkatoliki, kwa hiyo nimefundishwa na shangazi yangu ni sister, unapotembea unatembea kwa namna hii kabisa. Kwa hiyo nikaomba, jamani, kama ni hivyo nisameheni. Alafu nilipomaliza msamaha nikamwambia, lakini nina tangazo moja. Na tangazo moja. Wachawi na waganga na wafuga majini sitakaa niwaombe msamaha maisha yangu yote. Kwamba wao tena nikaongeza nikamwambia hao kwangu ni mende, ni kunguni, ni viroboto, ni chawa. Nikasikia vimkeka vimebebwa kimoja kimoja, wanaondoka wanaenda. Kili kaanza kuhubiriwa. Watu wakaambia kijana watakuua. Nikaambia hey, waue Yesu kwanza. Wakiua Yesu watanipata mimi. Ilikuwa siku ya tatu ya mkutano, siku ya nne nikapiga, siku ya tano nikapiga, nikarudi zangu Moshi. Nikamwambia mchungaji, Yesu amekuita, unapaswa kuwa jasiri.
Unachopaswa kuogopa, usivunje sheria ya Jamhuri ya Muungano, hiyo ndio uilinde. Lakini sheria ya Jamhuri ya Mapepo vunja kuanzia asubuhi mpaka jioni, hiyo bomoa, kwa sababu unalindwa na serikali ya wapi? Ya mbinguni. Haleluya! Na Yesu alikuja ili kuzivunja na kuziharibu kazi za shetani. Yohana anathibitisha hilo, anasema yeye alikuja ili kuzivunja na kuziharibu kazi za shetani. Na sasa alipokufa na akafufuka, ile kazi kaiachia kwa wale wanaomwamini. Hao sasa kazi yao ni kuharibu kazi za nani? Za shetani. Haleluya! Na mimi nimekuja hapa namwakilisha Yesu, amen. Nimekuja hapa namwakilisha mfalme wa wafalme aliyekuwa amekufa akakaa kaburini siku tatu, na ile siku ya tatu akafufuka kwa ushindi. Huyo ndiye naimwakilisha hapa. Kwa ninapotamka neno, natamka katika uwezo wake na mamlaka yake bila kuogopa. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Salamu zilikuwa hizo za kumalizia habari ya waganga na wachawi.
Amen. Tumepokea hizo salamu kwa kishindo.
Hizo ni za salamu. Twende sasa kwenye ujumbe wetu wa leo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 10.
Zimefika. Amen.
Unayo Biblia yako, pengine umesahau, lakini kuna ile nyingine ya kwenye simu, ila kwa bahati mbaya kwenye simu haina reference. Kwa hiyo ukitaka kulifaa eneo lingine inakuacha hewani. Ndio maana mimi naipenda ya makaratasi, maana inaniambia rejea mahali fulani. Hii ya simu si kwamba naihukumu, a. Sasa fungua, itasema maneno haya yanayesoma mimi. Mstari wa kwanza, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Bwana Mungu na alibariki neno lake.
Amen.
Leo siku ya tatu nataka nikazungumze uweza wa jina la Yesu, ama nguvu ya jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Soma hii habari ni ya ndugu zetu hawa wawili, Yohana na Petro, ama Petro na Yohana. Hawa Petro na Yohana walikuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Bwana Yesu. Hawa ni wale ambao Yesu mara nyingi katika matukio aliyekuwa anayafanya mengine yale ya faragha alikuwa akiwachagua. Hata ile siku amepanda katika ule mlima wa ugeuko, miongoni mwa waliokuwepo alikuwa ni Petro, Yohana na mwingine akawa Yakobo. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa karibu sana na Yesu. Lakini Petro, kwa wasomaji Biblia utakumbuka historia yake, ndiye huyo ambaye alishawahi kumkana Yesu mara tatu. Na ndiye huyo ambaye kuna kipindi alimwambia Yesu, wajapo kukamata mimi nitapigana nao. Na Yesu akamwambia, rudi nyuma shetani, maana huyawazi yale ya Mungu na waza yale ya wanadamu. Sasa wakati huu tunasoma hapa, Petro si yule mwenye kumkana Yesu mara tatu, wala si yule mwenye kupigana kwa kutumia nguvu zake. Ni kwa nini? Wakati Yesu alipokuwa amefufuka kutoka wafu, aliwakusanya tena wanafunzi wake pamoja na Petro akiwepo, na akawa akiwatokea kwa siku 40 kabla kupaa kwenda mbinguni. Na ile siku 40 akapaa kwenda mbinguni. Lakini aliwaambia, msitoke hapa mjini ama hapa Yerusalemu, bali mwingoje ahadi ya Baba ambayo mimi naliwaahidi kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu akapaa, akawaacha akina Petro na Yohana na wengine 120 wakawa wametii neno la Bwana na kukaa pale Yerusalemu, wakisubiri ile ahadi. Zikapita siku 10 tangu Yesu kupaa kwenda mbinguni, na ikatimia ile siku ya Pentekoste ambayo ilikuwa ni siku ya sherehe ama sikukuu kwa Wayahudi. Walikuwa wanaisherehekea siku hii, siku ya 50 baada ya Pasaka. Ilikuwa ni desturi yao. Kwa hiyo siku hiyo wakawa wamekuja watu kutoka nchi mbalimbali pale Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya Pentekoste. Lakini katika siku hiyo ndio ile ahadi ya Roho Mtakatifu ikatimia kwa wale waliokuwa wametii. Walikuwa 120 wakiwa wako pale kwenye nyumba wamekusanyika pamoja. Roho wa Bwana aliposhuka, Petro na Yohana wakiwa miongoni mwao, nao wakapata ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Wao nao wakajazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen.
Sasa wale watu waliokuwa wamekuja pale Yerusalemu waliposikia wale wanafunzi wa Yesu wakiwa wanaomba katika Roho, wamejaa Roho wa Mungu, wakaanza kushangaa, na wengine wakasema hawa jamaa wamelewa. Na ilikuwa mapema kabisa saa 3. Yule ambaye alimkana Yesu mara 3 anaitwa Petro, akiwa sahihi amejaa Roho Mtakatifu, akasimama kama mwinjilisti wa kwanza kwa tangu kujazwa Roho Mtakatifu. Katika sura ya 2 akaanza kueleza kwa habari ya utimilifu wa ahadi ya Roho Mtakatifu iliyotabiriwa na nabii Yoeli. Ukisoma Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Petro akaanza kuzungumzia kwamba hiki ni kile kipawa ambacho kiliahidiwa na Yoeli kwamba itakuwa siku za mwisho nitawamwagia watu wangu roho yangu. Sasa yametimia. Akawahubiria kwa maneno mengi katika upako wa Roho Mtakatifu. Biblia inaweka wazi kwamba katika siku ile watu 3,000 wakaokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya tukio hilo, sasa walikuwa na kawaida kama Wayahudi, yeye Petro na rafiki yake Yohana na wanafunzi wengine. Ila siku hii Biblia haionyeshi wanafunzi wengine walikuwa wapi, lakini Yohana na Petro wakatoka saa 9 wanaenda hekaluni kusali kama desturi, kama kawaida. Na wewe una kawaida ya kwenda kanisani katika muda ule ambao mmepanga, na wao walikuwa na desturi kwamba saa 9 wanaenda kusali. Sasa wameongozana wanaenda hekaluni. Pale hekalu lilikuwa lina milango mingi, lakini kuna mlango mmoja ambao ulijulikana kwamba mlango mzuri. Na pale kwenye ule mlango ulioitwa mlango mzuri, na pengine ulikuwa una heshima yake, kuna ndugu alichukua ndugu yao ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa, na wakawa wamemweka pale mlangoni kusudi apewe msaada kwa wale watu waliokuwa watakaokuwa wanaingia hekaluni. Na nafikiri walichagua mlango ule mzuri, pengine matajiri walikuwa wanapitia ule mlango, ama watu wenye uwezo kwa sababu ya heshima zao walikuwa wanapitia pale. Kwa hiyo wakaona ngoja tumweke hapa, wale wenye mshiko mshiko labda wakifika watampa pesa hapo. Na ilikuwa ni kawaida yake kwamba kila siku watamweka pale, watu wanapoingia wampe msaada. Petro na Yohana walikuwa na kawaida na wao ya kwenda kusali hekaluni kama desturi ya wengine. Lakini siku hii walikuwa wanaenda kwa namna ya tofauti. Hakuwa ile Petro aliyemkana Yesu mara tatu. Hakuwa ile Petro ambaye anapigana kwa nguvu zake, bali alikuwa Petro mwingine kabisa aliyebadilishwa na Roho wa Mungu, aliyefanywa kuwa mwingine.
Amen. Amen.
Sasa anaenda akiwa amejaa Roho wa Mungu, anakuta yule kiwete amekaa pale mlangoni, anatarajia sadaka kutoka kwao.
Amen.
Na Petro si kwamba hakuwa na pesa, alijua kanuni kwamba huwezi kwenda nyumbani kwa Mungu mikono mitupu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alikuwa anaenda kusali akiwa na sadaka.
Sawa sawa.
Lakini asingechukua sadaka ya Mungu ampe kiwete.
Ampe kiwete, haiwezekani.
Maana kuna watu wao wanakosea, wanasema fungu la kumi na wapa maskini.
Kuwasaidia watu.
Ushindwe kwa jina la Yesu, wewe ni mwizi tu. Maana fungu la kumi hilo limeelezwa kabisa ni la Bwana.
Amen.
Ukitaka kumpa maskini, mpe kile pesa yako iliyobaki baada ya fungu la kumi.
Amen.
Na masomo mengine sijifunze hapo hapo. Petro sasa akaingia akaona nina sadaka, hii ni sadaka ya ibada. Na huyu anataka nini? Msaada. Ho, amejaa Roho wa Mungu. Akasema ataombaomba mpaka lini? Na mimi nina jina la Yesu.
Amen.
Na Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni alishatuambia ya kwamba kwa jina langu mtatoa pepo, na kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini?
Yes.
Afya.
Afya.
Lakini akasema kazi zile ninazozifanya mtazifanya, naam hata na kuzidi.
Zaidi. Sawa.
Sasa akaona kuna nguvu ndani yangu, neno la maarifa likamjia kwamba huyu anapaswa kutembea leo. Akamsogelea yule kiwete akasema tutazame. Wow, yule kiwete akawa anatazama akitarajia kupewa dola, akitarajia kupewa shilingi, lakini Petro akamwambia fedha na dhahabu sisi hatuna, bali tulicho nacho ndicho tukupacho.
Ndicho tukupacho.
Kiwete anaangalia, anasubiria kupewa pesa, lakini kumbe anakuja kupewa kilicho zaidi ya pesa, anakuja kupewa kilicho zaidi ya dhahabu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kiwete watu wanatoa macho, anaangalia sasa napewa nini? Maana wanasema walicho nacho, na yeye matarajio yake siku zote ni pesa.
Yes.
Petro akamwambia, mstari wa 6, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama uende.
Ende.
Akamshika mkono, nguvu ya jina la Yesu ikatenda, kukatoka kipawa cha muujiza kikaingilia vifundo vya miguu, kile kipawa kikaingilia ulemavu. Saa ile ile alipomuinua vile vifundo vya miguu vikaachia, akainuka akatembea kama wao, akabadilika.
Hallelujah.
Aliyekuwa ombaomba akawa sasa mtu anatembea, akaingia hekaluni akirukaruka pamoja na kina Petro.
Amen. Hallelujah.
Watu wa hekalu wakashangaa, ni mambo gani haya yametokea?
Amen.
Petro akawaambia, ni kwa jina la Yesu yeye mliyemsulubisha nimemfanya huyu mtu ali mzima, anatembea, ni kwa uweza wa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kiwete akatembea.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna nguvu ya ajabu wakati jina la Yesu linapotamkwa kwa mtu aliyejaa Roho.
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Sio ile ya kusema Yesu, Yesu na Maria na Yosefu. Jina la Yesu. Yesu hasaidiwagi na Maria wala hasaidiwagi na Yusufu. Jina la Yesu linajitegemea.
Hallelujah.
Juzi nilikwambia hapa, Yesu hasaidiwi na maji ya upako wala hasaidiwi na chumvi. Jina la Yesu linajitegemea, halihitaji visaidizi.
Amen.
Unapolitamka unapaswa uwe umejaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Unapolitamka kunatokea moto, unapolitamka kunatoka nguvu, na ile nguvu inaendea mwenye shida, na mwenye shida anafunguliwa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nilikuwa nahubiri kule Singida mwaka fulani, na kijiji kimoja kule wilaya ya Mkalama, pale Mkalama wanaita Nduguti. Wakati tunahubiri, nimesoma pale ile jukwaa halikuwa kama hili. Ile jukwaa ili la kisasa zaidi. Ile jukwaa walikuwa wameweka nguzo, wakatandaza hivi zile mbao pale juu, alafu wakaweka udongo. Maana kwenye zile mbao kuna nafasi, wakaweka nyasi, wakaweka udongo hivi. Kwa hiyo liko wazi kote. Nikigeuka huku naona watu, huku naona watu, huku naona watu. Sasa baada ya mahubiri wakamleta mtu mmoja ambaye alikuwa kichaa. Amekuwa kichaa na anafika mahali anazimia. Sasa wakaona wamlete kwenye mkutano. Ila kwa sababu alikuwa anavuruga vuruga, yani akizimia anaweza kaa kama siku tatu hivi azinduki. Lakini akizinduka anavurugu. Sasa walipomleta wale wenzangu kama nyinyi ambao mmesema kwa hudumu wenzangu, walipoambiwa kuna mtu ambaye tumemleta, walipoona anavurugu wakasema asiende kwenye mkutano wakati huu, maana atavuruga mkutano utachafuka. Kwa hiyo wakawa wamemweka nyuma ya nyumba, kama hili kanisa nyuma yake huko. Mimi nahubiri sina habari. Baada ya kwamba naita watu kuombea watu, sasa wakamleta yule sasa kichaa. Ila sasa hiyo ameshaanguka kazimia. Kwa hiyo wakabeba wakaleta hapo chini jukwani, wakamlaza hapo. Sasa mimi naangalia huyu anasema, maana mimi sijui, kwa sababu wao ndio walikuwa wamepewa maelezo. Sasa Wanyiramba wanaongea Kinyiramba, mimi nimeoa kwao lakini sikijui Kinyiramba.
Wanaongea Kiramba kwamba walokole watakoma maana amekufa. Sasa maskini, sasa kwani sisi ndio tumemuua?
Hapana.
Si ameletwa kwenye, hata kama amekufa sasa imeletwa, yani mimi hata yani kama naletewa maiti, si ameshafia huko. Mimi sina habari, wanasema amekufa. Sasa wale wenzangu tumetoka nao Moshi, wao hawaangalii kifo wala nini. Wao wanaangalia uwezo wa jina la nani? La Yesu.
Jina la Yesu.
Na mimi bila kujua nikamwambia hivi, sasa huyo mtu mnyanyueni hapo, mleteni hapa jukwani. Msimweke hapo chini. Wewe nikakaa nimekaa naye pale, amelazwa hapo yuko jukwani hapo. Na mimi sasa nikasema simshiki. Maana watu wao wanasema walokole wakikushika wanasukuma. Walokole wakishika wanafanya kitu gani? Nikamwambia mwekeni hapo, na mimi nikasimama kwa mbali. Akasema Yesu ameletwa hapa huyu, wewe ulitukuze jina lako. Nami nikasema kwamba nikamwambia kwa jina la Yesu simama. Akainuka. Nashangaa watu wanashangilia huko. Hey, hey. Sasa mimi nasema hey, kuna kwani kuna nini? Si nimekemea pepo ameinuka. Lakini kumbe wao wamekuja na tafsiri amekufa. Akainuka akaanza kuzunguka hivi. Anazunguka hivi. Na mimi nikamwambia kemea, kemea. Baadaye nikaenda kumshika mkono kwa sababu sawa Nyeramba ni shemeji zangu. Nikamwambia shemeji, Yesu amekuponya.
Amen.
Akaanza kusema amen, amen, amen. Nikashuka naye jukwani, nikakabidhi wazazi wao huyo hapo. Mimi nikaendelea na mambo mengine. Kumbe na huduma nyingine kuombea watu. Baada ya kumaliza ndio naambiwa, unafahamu yule mtu uliyeletewa pale alikuwa na hali mbaya na wao walisema ameshakufa. Nikasema basi kama alishakufa, Yesu alisema fufueni wafu.
Amen.
Kafufuka.
Amen. Amen.
Mimi sifungwi, kafufuka. Sasa ameenda nyumbani akazimia tena. Maana kesho niliwaambia tulikuwa tunafanya kama hivi tunafanya mama askofu kwamba asubuhi semina, jioni mkutano. Ameenda kwenye semina kazimia. Mheo wa watu nikaomba. Nikaomba mpaka mate anataka kukauka. Omba. Hey. Tikisa hamna. Nikamwambia msimlete kwenye mkutano. Pelekeni nyumbani alafu mleteni kesho kwenye semina. Kwa nini wasimlete kwenye mkutano? Maana nimetangaza kwenye mkutano kapona. Sasa wakileta tena hii maiti kwenye mkutano, si ni muongo mimi? Kwa hiyo msimlete. Na wale wakwe zangu wakawa bishi. Saa ya mkutano wameleta. Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Sana mwangalia nikasema nafanyaje? Nikahubiri nikasema na mimi simuombei. Simeleta kibabe, siombi. Kwa hiyo wakati wanamsogeza mimi namkwepa. Mimi nilimwambia msimlete, mwacheni. Kesho yake akapokea mhubiri mwingine. Siku zangu za kuhubiri kwa zimeisha. Nikamwambia hiyo kesi nimekuachia wewe, ombea huyo mtu. Akasema nani aombee? Mtu wewe ndio ulianzisha hiyo ngoma utamaliza mwenyewe. Sasa naomba basi mleteni pale nitamuombea kwenye semina. Kwenye semina ukamleta. Omba omba na wewe kimya. Lakini bado nina imani katika jina la Yesu.
Amen.
Nikasema aliyefanya kainuka siku ile. Maana saa hiyo sasa alikuwa ananyamaza tu. Yaani hiyo kuzimia, ananyamaza tu, haongei ila anatembea. Nikasema sikiza, anatembea. Hiyo ya kuongea Bwana ataimaliza tu. Siku ya Jumamosi kesho tunamaliza mkutano. Nikasikia wacha nimrudie tena shemeji yangu. Sasa nikamweka faragha, sio kwenye mkutano, maana naye hubiri mwingine. Nikamwambia shemeji, nimetoka Moshi kumuinua Yesu. Lazima uongee. Nikitoka hapa tunawasiliana mimi na wewe. Amenitolea macho tu namna hii. Sasa nikasema huko moyoni mwako, hata kama amekamata hicho kinywa unashindwa kuongea, huko moyoni mwako wewe sema haya maneno kimoyomoyo. Nikamwambia sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, hasemi. Lakini angalia hapa kwenye shingo paraduna duna, nikasema anaongea moyoni. Najitia moyo, anaongea moyoni. Sema Bwana Yesu, wewe ni mponyaji. Nifungue kwenye hili shimo nimewekwa katika jina la Yesu. Nilipomaliza amen, akasema amen.
Amen. Hallelujah. Amen.
Nikasema simuulizi maneno mengine mama mchungaji. Mama askofu akasema siulizi maneno, amesema amen, ndio imetoka na nyamaza. Na mimi nikaondoka, nikamwambia Mungu akubariki, ndani nyumbani ushapona. Akaondoka. Nikamwambia Yesu, madam amesema amen, biashara imeisha.
Amen.
Kesho yake ni Jumapili. Akaja kanisani sasa Jumapili kwenye ibada. Amekuja na manywele yake hivyo. Maana nani amuogeshe? Akishikiki. Akaja kakaa pale, nikapiga hicho kabla amekuja. Nikasema oh, simsemeshi, ngoja kwanza. Wakati mhubiri, wengine wanamfahamu hapa, alishakujaga hapa, anaitwa Mgambo mwenye cheo. Tulishakujaga naye miaka hiyo. Wakati mhubiri anahubiri, yuko pale mbele, alikuwa anafundisha somo la Roho Mtakatifu. Nakumbuka yule ndugu yangu siku hiyo. Amefundisha, nafika mwisho, anaanza kuombea watu Roho Mtakatifu. Yule dada akakamatwa na nguvu za Mungu.
Akaanza kuzunguka kama ile siku ya kwanza. Nikasikia anasema Yesu nisaidie. Watu wakawa wanamkimbilia wamshike. Nikamwambia mwacheni, msimshike. Yuko mwenyewe Yesu aliyekuwa amekufa na amefufuka. Sasa anamalizia operation hapo.
Amen.
Akazunguka akaanguka chini.
Hallelujah.
Akagaragara. Alipoinuka hivi anaomba na kama wengine wanavyoomba. Tumerudi kwenye mkutano. Nakwambia ameenda ameoga, kachana nywele fresh, amekuja pale. Oh, kama kijana ulikuwa hujachumbia, ukipiga jicho hivi waweza chumbia. Sasa mimi nimekuja zangu, ananiambia yule shemeji yako namkumbuka. Yule uliyomwombea toka siku namkumbuka. Nikamwambia hadi nikimuona namkumbuka. Kumbe nimesimama naye hapa.
Ajabu.
Naambia mimi namkumbuka, nikimwona namkumbuka kabisa. Akasema kweli? Nikamwambia hey. Akasema siangalia. Nikamwambia hajaja leo. Akamwambia geuka huko, geuka hivi. Anacheka. Anacheka, ameoga vizuri.
Amependeza kweli kweli.
Nikamwambia shemeji, akasema abe ni huyu ambaye ndio ile walisema amekufa. Nikasema vipi? Akasema niko vizuri kabisa.
Amen.
Akaniambia nini? Akasema wewe toka siku ya kwanza nilitamani nikuambie kwamba nitoe huku Simoni, maana nilikuwa jana kuona unahangaika, lakini nataka nikuelekeze nitoe huku. Sasa nashindwa. Akasema ile siku ulipokuwa unaniambia niseme yale maneno ndio uliweza kunichomoa.
Amen.
Nikashangaa. Hey. Akasema ndio nilikuwa nimefungwa mahali. Hata mkiniambia nilikuwa nafanya vituko mimi sijui, lakini niliona tu nimebanwa mahali fulani. Kumbe mapepo yanakamataka watu na kuwafungia mahali. Wewe unaona mtu anafanya vituko vituko, ni kwamba ametekwa, sio yeye, sio akili zake, amefungiwa. Lakini jina la Yesu linafunguaga huko, linang'oa huko.
Amen.
Na mtu anarudishiwa akili zake.
Hallelujah.
Ndio maana unakuta mdada anafanya ukahaba mpaka unajiuliza, ina maana hata haoni haya. Ni kweli haoni haya, maana sio yeye, amefungwa na hilo pepo la zinaa, amefungwa mpaka akili haifanyi kazi. Unakuta mtu amefungwa na ulevi, anafanya vitu vya ajabu, kafungwa. Lakini kuna nguvu ya ajabu katika jina la Yesu.
Amen.
Inapotamkwa, yule mtu anafunguliwa kwenye lile shimo, anarudishiwa akili zake za kawaida, anaanza kufanya kama watu wengine.
Hallelujah. Amen. Amen.
Tuliondoka kile kijiji, nikafuatilia habari zake, wakasema ndio anakuwa wa kwanza kufika kwenye semina na ndiye anayekuja kufanya usafi kanisani. Amebadilika, amepona kabisa, kwa maana kuna nguvu ya ajabu katika jina la Yesu.
Amen.
Yule dada walikuwa wamepeleka kwa waganga mbalimbali, baba yake ananiambia tumeshaliwa pesa sana, tumepeleka huko na huko, lakini imeshindikana.
Amen.
Sasa wakabaki wanashangaa, maana Yesu amemponya bure bila hata ya pesa yoyote.
Amen.
Lilipotamkwa jina la Yesu akafunguliwa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nini kilitokea wakati kiwete ameponywa? Ameingia kule hekaluni anashangilia. Watu wanashangaa. Wakainuka viongozi wa dini ya Kiyahudi, wanaitwa manani, waandishi sio na wakuu wa makuhani. Mkuu wa makuhani akasimama akasema, nani amefanya jambo hili? Wanaonekana ni Petro na Yohana. Akasema hao wakamatwe, wakamatwe na wazuiliwe wasihubiri tena kwa jina hilo, kwa sababu watu wengi watawafuata, watahama kwenye dini yetu, wataisha. Watu wanalinda dini kuliko watu. Watu wanapenda dini kuliko Yesu. Yaani wakaona ni heri yule kiwete angebekea kuwa kiwete ili waendelee kupata washirika wengi wale sadaka. Hawashangilii kama watu wanaoshangilia kiwete kafunguliwa. Akakamata Petro na Yohana, chapa fimbo kwamba msihubiri tena kwa jina hili. Lakini Petro akasema imetupasa sisi kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu, kwa sababu tumepewa jina moja tu, wala hakuna jina jingine tulilopewa sisi litupasalo kuokolewa kwalo, ila ni jina la Yesu peke yake.
Hallelujah. Yes. Kwa jina la Yesu pekee.
Wakasema na kwa jina hilo limemfanya huyu mtu kiwete anatembea.
Hallelujah. Amen.
Hatutaacha kusema habari za Yesu, hata kama mtu chape, Yesu atasema, kwa maana katika jina lake kuna nguvu ya ajabu.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Machame, nimekuletea jina la Yesu.
Amen.
Kuna majina mengi yanakutisha huku Machame, pata jina la Yesu. Kuna majina ya wachawi yako huku Machame yanatisha, pata jina la Yesu. Jina la Yesu ni zaidi ya majina yote ya waganga na wachawi. Jina la Yesu ni jina lililo juu ya majina yote kuzimu, duniani na mbinguni. Ni jina ambalo mashetani akisikia anatetemeka.
Ni jina ambalo mashetani yakisikia yanakimbia. Jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu lina uweza.
Hallelujah. Amen.
Magonjwa ni kwa jina la Yesu yanaondoka.
Amen.
Mapepo ni kwa jina la Yesu yanaondoka.
Amen.
Sikiliza mama, mme wako ameshindwa kutulia, pata jina la Yesu. Kwa jina la Yesu utamtuliza.
Amen.
Ukimpa limbwata atakuwa mwehu. Wewe tumia jina la Yesu, litambadilisha.
Hallelujah.
Ni jina la Yesu, ni jina la Yesu linaweka huru.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Miaka ile nimeokoka. Mimi nimeokoka mwaka wa 93. Sasa mwaka nafikiri kama kosea mwaka wa 96. Ni kiwa ndo jana mdogo mdogo na nina ili jina la Yesu. Babu yangu ambaye nikutajia jina lake juzi alikuwa ni mfugaji. Wakati alikuwa ameshakufa akaachia baba zangu ng'ombe, mbuzi, kondoo. Walikuwa wengi wengi tu kwa wakati ule. Sasa kabila langu mimi ni Mhehe. Wahehe, yani kama uchawi wa Wahehe ni uchawi wa kishamba zaidi. Sababu wale wanalogaga mpaka redio. Na kuhakikisha baba yangu alikuwa na redio cassette inaitwa Orion, naikumbuka mpaka leo. Alikuwa ametununulia tape moja ya kwaya tunaisikiliza hapo, ameweka beti, nyakati tu hatuna hata umeme. Sasa wakati ile redio inaimba tunafurahi hapo, akaingia mama mmoja, nakumbuka alikuwa mchawi kweli. Yule mama akaingia akasema, "Hey, redio inaimba vizuri. Inaimba vizuri redio." Alipotoka tu nje ile tape ikasokota. Kwa watu walikuwa wanatumia zile tape, zile cassette unakumbuka. Ikasokota mpaka redio ikaharibika. Baba yangu akaingia akasema, "Nini imetokea?" Nikamwambia, alikuja yule bibi hapa akasema redio inaimba, akasema, oh. Ameshaipiga. Ilienda ikamulia pesa nyingi sana kwa fundi. Tulienda na rafiki zangu tukapeleka injili. Mwingine nimemtaja hapa, akina nani wale wanamfahamu, Mgambo mwenye cheo. Tulienda naye kule Iringa. Tukaenda na television ili kwamba tuonyeshe television jioni tuhubiri injili. Wakaipiga. Washa, Mgambo rafiki yangu anahangaika washa, haiwaki. Akanambia kwani silikuwa mzima tumetoka Moshi kwa nzima? Nikamwambia nikamwambia hii ndio Iringa baba. Wewe unawasha tu, washa uone sasa. Nikamwambia tulia. Wewe unganisha mitambo yako yote, umemaliza? Nikamwambia sasa tulikuwa watatu. Nikamwambia mmoja ashike ile TV, mmoja ashike deki, mwingine ashike nyaya. Lakini weka oni. Akashika hivi, nikamwambia omba. Sema katika jina la Yesu. Pwa! Ikawaka.
Amen.
Tukasikia wale wanaoangalia wakasema, "Hey!" Nikamwambia walikuwa wameshasokota wenyewe hapa.
Amen.
Sasa wewe jamani, mjali uchawi mwingine mpaka shamba, mpaka radio, mpaka TV. Sasa wakawa wameroga mbuzi za baba zangu. Mbuzi wakizaa, anazaa hanyonyeshi. Yaani akizaa anakipiga tena kitoto. Mpaka ng'ombe wakafikia hicho kitu. Sasa baba zangu watatu walikuwa wameokoka, mmoja hajaokoka, anasema hii tayari kuna kitu kimeendelea hapa. Anaenda kwa waganga huko kufanya nini? Amna, hawanyonyeshi. Sasa siku moja mimi nikajiuliza, maana ilikuwa inabidi tufunge kamba, kama ni ng'ombe unafunga kamba mtoto anyonye, unafunga mama yake. Akishanyonya akimaliza unamfungua mtoto naye anakimbia, maana anajua kipigo. Sasa baba mdogo akaniambia yule mbuzi mfunge kamba ili mtoto wake anyonye kama kawaida yetu. Nikafunga mkamba, mtoto yule alipoona nimefunga kamba naye anajua ni saa yangu ya kunyonya, akakimbilia ananyonya. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, hivi jina la Yesu ni kwa watu tu? Kwa maana kwa mbuzi alifanyi kazi. Nikasema sasa hata kama alifanyia kazi, mimi nitafanya leo majaribio kwenye mbuzi. Maana wakati huo nilikuwa nimeokoka, sijawahi kuombea mtu pepo ikatoka. Hata kama nilikuwa naombea inatoka, tulikuwa tunaombea wengi, mama askofu. Kwa hiyo nilikuwa siamini kama mimi ndo nimesema akafanya katoka au ni wale wakubwa. Kwa hiyo nikasema leo mimi nitafanya majaribio mwenyewe. Niko peke yangu na mbuzi. Nikaweka mkono. Baba mdogo yuko upande ule asisikie. Kwa jina la Yesu. Nasikia hi hi. Kwa jina la nikaja hapa hi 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 ndio pepo zinatoka. Kwa jina la Yesu hi hi. Nikakemea kama mara tatu hivi, nikasema asante Yesu amepona. Kidaba kile kitu chake kimemaliza kunyonya, nikakifungua, kikakimbia kikaenda kwenye banda lake, mama naye akaenda huko kwake. Kesho asubuhi nimekuja kwenye zizi na baba mdogo wangu yule yule. Mama yule mbuzi analia, ngee, anatafuta kitoto. Ngee. Sasa baba mdogo anauliza, huyu hahitaji leo mbona anaita? Mimi nikasema okay, ile ya jana imefanya kazi.
Imefanya kazi.
Nikafungulia kitoto. Kitoto nacho kinamkimbilia. Mama akasogea, wafugaji mnajua, kanyanyua na mguu namna ile. Kinanyonya, hakijafungwa kamba. Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Yesu limetenda.
Amen. Amen.
Baba mdogo akaniuliza, Wewe jana nilipokuambia umfunge huyu mbuzi ulifanya nini? Nikamwambia nilimuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilikemea pepo ya kutokunyonyesha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na imetoka na nanyonyesha mpaka kikao kikubwa hakuwahi kukipiga tena. Jina la Yesu linafiti mahali popote.
Amen.
Jina la Yesu ni mahali popote. Uko kwenye safari sijui ajali, sema jina la Yesu. Uko kwenye nini, taja jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Lakini linatajwa na wale ambao wamelipokea na wanaishi maisha matakatifu.
Amen. Amen.
Ukilitaja kama haujampokea Yesu, mapepo yatakunyonga. Wasomaji wa Biblia mnakumbuka kuna wana wa Skewa, na wao waliona Paulo anafanya miujiza kwa jina la Yesu, na wao wakafanya basi waombee mtu, na wenyewe walikuwa wapunga pepo tu wale jamaa, ni waganga wa kienyeji tu. Wakaambia tutumie leo jina la nani? La Yesu. Sema kwa jina la Yesu toka. Pepo ikawaambia Yesu tunamjua. Na wao walikuwa wamesema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, maana hawana huyo Yesu, wanamtumia Yesu wa nani? Wa Paulo.
Paulo.
Na wasikia kuna watu wengine hapa, si ni sio hapa lakini kule kule Moshi, wanasema Mungu wa Gaufred, na kukemea kwa jina la Mungu wa Gaufred. Hao ni wana wa Skewa na wana Yesu wapunga pepo, na kukemea kwa Mungu wa madhabahu ya Agape. Ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu.
Amen.
Anayelisema ni yule mwenye Yesu.
Amen.
Wana wa Skewa, pepo akauliza, Yesu huyo tunamjua na Paulo tunamfahamu, ninyi ni akina nani? Who are you by the way? Unayetuambia tutoke. Hawajajibu. Pepo likawakamata, likachana nguo na kuwararua. Wametoka wamechakaa, hawana hata kaptula, wanakimbia. Pepo limewachakaza, maana walitaja wakati hawana mamlaka hiyo, walitaja katika uovu. Lakini mtu wa Machame, nimekuja leo nikupe jina la Yesu. Biblia inasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa.
Hallelujah.
Pale utakapookoka utapewa uhalali wa kulitaja jina la Yesu.
Amen.
Na sasa Roho wa Mungu akija juu yako ndiye anaweka nguvu na uweza. Unapotamka kunatoka nguvu katika hili jina la Yesu.
Hallelujah.
Unapotamka kunatoka moto katika hili jina la Yesu na kuendea mapepo na yanaungua.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa mtundu na mkorofi kwa jina la Yesu sana. Nishaenda kuleta vurugu kwenye ice. Wale wanaofahamu Moshi mjini, kutoka Mbuyuni kwenda Majengo. Nileta vurugu na jina la Yesu, watu wakapitiliza vituo, ilikuwa usiku. Wakapitiliza vituo, nimeingia kwenye ice kama saa 2 hivi. Nilikuwa tumetoka kwenye ibada ilikuwa inafanyikia pale mtaa wa Uswahilini, ibada ya ushemasi. Mimi nilikuwa nakaa Majengo, nimeungana na wale watu, tukamsifu Mungu siku hiyo, tukamwabudu Mungu siku hiyo, tumejaa Roho. Wakati nimeingia pale kwenye ile ice, yule ndugu aliyenisindikiza akasema nakulipia nauli, lakini naomba uwaambie hawa watu kwa habari za Yesu. Mimi nikaingia. Mnafahamu kwenye ice ile siti ya ukiingia tu, unapoingia tu ya kwanza hii, alafu unageukiwa na wale watu wanaogeukiaga nyuma. Alafu wewe unamwangalia dereva. Mimi ndo nimeingia na hii hapa. Hapa amekaa mama mmoja amebeba kapu anatoka sokoni. Kule mbele pembeni amekaa mbaba mwingine. Nikasema ngoja kwanza hii ikiondoka ndio nianze kusema hizi habari. Nikamwambia conductor, bila shaka umepewa hela yangu. Akasema ndio. Nikamwambia mimi kazi niliyopewa ni moja, kuambia watu habari za Yesu. Nimesema tu kuambia watu habari za Yesu. Huyu mama alinipiga kipepsi. Nataka kipepsi. Akaniambia nyamaza we mtoto. Nikamwambia mama, kosa langu ni nini? Si nimesema tu kuambia habari za Yesu. Akasema yui, we mtoto hauna kama kubwa kwenu, si unyamaze. Akasema yani sasa ndio umechokoza. Kumbe nikitaja linaleta matatizo, una madudu wewe. Yaani dakika mbili nimesema Yesu. Anasema huyu sijui nifanyeje mwenzenu. Huyu mtoto hata nielewi. Nikamwambia mama, wewe. Akasema hata mimi ni Mkristo. Na mimi ni Mkristo. Naenda kanisani kama nikamwambia kama wewe ni Mkristo, sinataja Yesu. Sasa nikitaja Yesu kuna shida gani?
Kuna shida gani hapo?
Anapiga kelele. Akainuka baba mwingine kule. Akasema wewe kijana unyamaze, tumechoka, tumetoka kazini. Nikamwambia yani nimelipiwa nauli. Muelewe, nimelipiwa nauli. Yani ni msafiri halali. Kwa hiyo nitasema Yesu mpaka nashuka.
Hallelujah.
Dereva na kondakta walikuwa wananifahamu kwamba mimi ni mhubiri.
Amen.
Wanacheka hawana mbavu. Na mimi nataja Yesu, nimejiachilia. Baba moja Muislamu, yule jamaa sijui alipata ufunuo gani.
Akasema huyu jamaa huku alikotoka walikuwa na ibada zao, kuna nguvu imemjaa. Alisema wazi, na ndio maana anatamka, akitamka hilo jina mimi nasikia matatizo. Nikasema haya matatizo leo watakoma. Sasa wakabaki wanavurugana na mimi, dereva anaendelea, kondakta naye haulizi vituo. Baadaye kondakta anashtuka, tumeshafika mbali. Yule mama aliyekuwa anakasirika anasema, unajua mimi nasikia mahali fulani. Akasema, mama tushapita. Ona sasa nishapitilizwa. We kijana, nikamwambia umepitilizwa kwa sababu ya jina la Yesu.
Hallelujah.
Nikamsikiliza. Haleluya. Ni tamu kuwa na jina la Yesu.
Amen.
Ni raha kuwa na jina la Yesu. Ni raha kuwa na jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu linakupa ujasiri.
Amen.
Jina la Yesu linakupa ujasiri.
Amen. Amen.
Hauogopi popote, unamtaja Yesu.
Amen.
Nimetoka Sumbawanga na kuja Mbeya, nikahubiri kwenye gari, wakasema wa Sumbawanga ni wachawi. Nikasema hapa ni pazuri, nitahubiri hapa hapa. Dereva akakasirika, akapandisha sauti ya redio. Nikamwambia dereva, susa hiyo sauti ya redio, maana hata wewe mwenyewe unajua tu usukani wala matairi huko chini hujui kama yamefunguka bolti au la. Nikidondoka hapa mimi ni mbinguni, wewe na watu wako kuzimu. Amua mwenyewe, unazima redio uzimi, mimi naendelea kuhubiri Yesu. Wakazima redio, nikaanza kumsema Yesu mpaka ninashuka, kwa sababu ninaye jina lenye mamlaka.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Pata jina la Yesu, mtu wa Machame, utaishi kwa ujasiri.
Amen.
Niliwaambia mimi ni mtu wa Iringa, na Iringa kuringa. Sasa changanya kuringa na Yesu. Sitembeage kiasara hasara. Hata nyinyi sio mwenye mmeniona. Natembea kama zimejaa hapa kwenye pochi, lakini unakuta na buku moja tu. Lakini natembea kwa ujasiri kwa nina jina linalopita majina yote.
Amen. Hallelujah. Amen.
Nina jina linalopita majina yote.
Amen.
Na wewe ukimwamini Yesu leo unapata jina linalopita majina yote.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mwamini Yesu leo, ile nguvu ingie ndani yako, maana Yesu aliwajaza kina Petro roho wake.
Hallelujah.
Hata leo wewe ukimwamini Yesu atakupa kipawa cha roho wake, na utatumia jina la Yesu kwa mamlaka. Sema amen.
Amen.
Ha, nakumbuka, najua watu wanawaza ng'ombe zao. Simama nikupe jina la Yesu. Najua mnawaza ng'ombe zenu hazijala, hamjakamua. Simama nikupe jina la Yesu.
Amen.
Simameni basi. Kesho tuwai tuendelee kusikiliza utamu wa Yesu.
Amen.
Kuna mambo huku duniani ukisikia yanakeraga huku masikioni. Hata taarifa za habari ukisikia sasa hivi zina tabu tu. Unasikia taarifa ya kwanza unasikia watu 7, ukishasikia watu 7 wamekufa, ni taarifa. Ukasikia mtoto mmoja unasikia kalawitiwa, ni zinakera. Lakini habari za Yesu, ningetamani Wamatame wote waje hapa. Habari za Yesu yani zinakuwa zinalaza kuanzia mdomoni, kwenye mifupa, kwenye akili, kila mahali, raha. Na ngoja nikwambie, umesikia habari za Yesu leo, unaenda kulala usingizi mororo, hata kama hujaomba.
Hallelujah.
Kwa nini? Hizi habari zimeenea kwenye akili yako, zimeenea kwenye moyo wako, zimekuinulia imani, hauogopi chochote, na ile hali ya kutokuogopa, hakuna pepo itakusogelea.
Ndio. Yes. Amen.
Lakini sasa ili iwe zaidi, mpokee huyo Yesu akae ndani ya roho yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu akiingia rohoni mwako anabadilisha roho yako, unamfanania yeye. Sasa utakuwa unatoa matamko kama yeye, ya mamlaka kama yeye. Zile nguvu zilikuwa zinamtoka akikemea pepo zinakuwa ndani yako. Unatamka inakuwa, unatamka inakuwa.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Kabla sija kwenye mkutano, mama askofu alikuja mama mmoja Muislamu. Maana nyinyi mnafikiri Wakristo wanafanywa. Yule mama ameamini kwamba Yesu anaweza kumtetea. Huyu mama miezi kadhaa alikuwa amepigwa na mapepo, alianguka ghafla kidogo afe. Dada yake tunasali naye akapiga simu kwangu, muombe mdogo wangu, hali yake imekuwa mbaya. Ghafla kama kata kauli, sio kila kitu. Nikamwambia msiogope, hafi. Nikamwambia huko hapo mbandike mikono kwa jina la Yesu, hafi. Akawa mzima. Sasa baadaye amekuja akawa mjamzito. Amefikia muda wa kujifungua wiki iliyopita hii. Fikia muda wa kujifungua, tarehe zimepita, hamna dalili yoyote. Sasa akajiiba, maana sasa unajua tena. Akajiiba, akatoroka akaja kanisani. Wakati husband yuko kazini. Kaja pale kanisani ametoka tumbo liko huko. Tumefanya ibada, wala mimi sikuwa na haraka kwamba unataka kuokoka ndio ufanye nini. Kimya. Baadaye tumemaliza ibada, ananiita, mchungaji, nataka uniombee.
Nikamwambia maombi ya nini? Mimi sinaona vile alivyo, lakini nataka aseme mwenyewe. Tukaingia ndani, akaniambia hapa nilipo nimepitiliza siku zangu. Kwa hiyo nataka uniombee nikajifungue. Na nimekuja na sadaka yangu. Kuna watu wanajua kumwendea Mungu bwana. Nimekuja na hii sadaka yangu. Mimi nikaiombea ile sadaka. Nikamwambia mama, nenda kajifungue. Wewe hautafanyiwa operation, hautakufa, wala mtoto wako hatakufa. Utapata uzao wako salama. Akaondoka. Juzi napigiwa simu, naambia mchungaji na dada yake yule sasa. Yule mdogo wangu ameenda hospitalini, wanasema kwamba mapigo ya moyo hayapo ya mtoto. Hospitali ya Pasua anasema mtoto hana mapigo. Hana mapigo maana yake nini? Maana yake nini sasa? Kafa, si ndio? Ameondolewa hospitali hiyo ya Pasua, amepelekwa hospitali ile ya masista ya kule Soweto, inatoka nini tena? St. Joseph. Kapelekwa kule St. Joseph. Wamepima wanasema mapigo ya moyo hamna. Kwa hiyo inabidi afanywe operation tu atolewe huyo maiti. Nikamwambia hamna. Hamna. Niliomba kwa jina la Yesu. Hafi mtoto, hafi mama, hamna operation. Hamna. Hey, baadaye wanapima, wasema tunasikia mapigo ya moyo ya mtoto. Wanang'ang'aa macho, shatu, mtoto kaja dume. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Hamna kifo cha mtoto, hamna kifo cha mama, hamna operation.
Amen. Amen.
Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Mke wangu ananipigia simu wakati juzi Jumatano nimekuja huko, anapiga simu nikamwambia nyinyi ndio mlikuwa mnaweweseka. Mimi nilishajua nimetaja jina la Yesu, biashara imeisha.
Amen.
Na nilimwambia neno moja, usiwe na hofu, usiwe na mashaka, hata kama umenenewa chochote. Nimekuombea kwa jina la Yesu, biashara imeisha.
Amen.
Na wewe naenda kukuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kabla sijaenda kukuombea kwa habari ya shida na matatizo ulionayo, muujiza mkubwa kuliko miujiza yote ni msamaha wa dhambi. Huo ndio muujiza wa ajabu na ni muujiza wa milele. Unajua Lazaro alifanywa muujiza, watu wakashangilia, wakashangaa, aliyekufa amefufuka, lakini baadaye akafa tena. Yaani muujiza amefufuka lakini akafa na kufufuka mpaka leo. Sasa huo ni muujiza wa muda mfupi. Hata leo nikikuombea ukapona, unapona ugonjwa, lakini kuna siku utaugua ugonjwa mwingine. Lakini msamaha wa dhambi unasamehewa milele. Hata ukifa bado umesamehewa, waishi milele. Funika macho yako. Mwana wa Mungu Yesu Kristo, na unatuombea. Nimekuja mahali hapa Machame, sema jina lako kama agizo lako kuu ulivyosema kwamba tuenende ulimwenguni kote tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Nimesema habari ya uweza wa jina lako, jinsi ambavyo jina lako lilimfanya yule kiwete akawa mzima. Baba, ninaomba sasa achilia neema ya wokovu kwa watu wako wa Bwana. Najua kuna mtu hapa leo anapokea muujiza wa msamaha wa dhambi, anatolewa kwenye ufalme wa giza kwa kuliamini jina lako. Tukiwa tumefunika macho watu wote, wewe unayetaka muujiza wa msamaha wa dhambi, nataka utubu dhambi zako, Yesu akuokoe. Nyosha mkono wako juu. Nataka niombe kwanza na wewe, Yesu aumbike ndani yako, na hatimaye nitakuombea ule ugonjwa. Ningetamani kusogelea hapo, lakini nikuombe tu kwa huruma za Mungu. Wako wa baba wa mama, sogea tu hapa nilipo. Sogea tu hapa nilipo nikuombee. Wote wako watu wengi sana kule. Sogea tu hapa nilipo nikuombee kwa Mungu wako. Heri ni jina, heri ni jina. Karibu mzee wangu.
Heri ni jina
la Yesu. Heri ni jina,
heri ni jina, heri ni.
Niombe wazee wa kanisa na mashemasi wanasogea hapa pia.
Heri ni jina la Yesu.
Oh, haleluya.
Heri ni jina, heri.
Kuita kwa maombi, sikupiga picha. Piga picha tunaye hapa. Huyu mtoto ukiwezekana apokelewe simu, ataondoa watu kwenye uwepo na hii simu yake. Sijajua ni mtoto wanaye, maana watoto wetu wote wanabaki kwenye simu, kwa hiyo hawawi na hili lililopo hapa. Tuko mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Ndugu yangu ambaye umepita mbele, niombe ukinanda utatulia kidogo. Umepita hapa mbele, umechagua fungu lililo jema.
Amen.
Nataka nikupeleke mbele za Bwana. Na wewe ambaye nimekuita hapa uje hapa mbele pamoja na ndugu zetu hawa. Tuungane wote katika sala hii. Tunaenda kuomba sala ya kupokea muujiza wa pekee wa kipawa cha wokovu. Wote tuinue mikono yetu miwili mbele za Bwana, na sasa tuombe maneno haya, utasema nyuma yangu. Sema, E Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote, nimelisikia jina lako leo, nami nimetambua kwamba kuna uweza wa ajabu katika hili jina.
E Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote, nimelisikia jina lako leo, nami nimetambua kwamba kuna uweza wa ajabu katika hili jina.
Lilipotamkwa, kiwete akatembea.
Lilipotamkwa, viwete akatembea.
Jina lako Yesu nalihitaji na mimi.
Jina lako Yesu nalihitaji na mimi.
Hili ni jina la msamaha.
Hili jina la msamaha.
E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako, naomba rehema zako, naomba masamaha yako.
E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako, naomba rehema zako, naomba masamaha yako.
Kwa jina lako niokoe Bwana, na kwa damu yako nifutie jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kwa jina lako niokoe Bwana, na kwa damu yako nifutie jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
Asante Yesu kwa kunisikia. Nafungua moyo wangu, karibu ndani yangu kwa uweza, kwa uweza, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, e Bwana, achilia juu yangu kipawa cha wokovu, kipawa cha wokovu, kipawa cha msamaha. Baba, asante kwa kunisamehe. Baba, asante kwa kunihurumia. Ukiwa umeinua mikono yako juu na kuombea neema ya Mungu, na watumishi wa Mungu wako hapo wataweka mikono juu yako. Baba, katika jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo, jina tulilopewa, jina linalopita majina yote, kama Waefeso wa Filipi anavyosema, Mungu ulimwadhimisha mno, ukamkirimia jina linalopita majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wako.
kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo,
Baba, katika jina la Yesu ninawaombea neema yako wanawake na wanaume hawa walionyosha mikono yao juu Bwana, kama walivyofanya uamuzi wa kuokoka leo.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kipawa chako Bwana, kipawa cha Roho Mtakatifu na kishuke juu ya watu hawa sasa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Paseko tepo saima kerabo basatana yapokaya, pokea sasa kipawa cha wokovu, pokea sasa kipawa cha Roho Mtakatifu.
kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Na kama kuna mapepo na kama kuna vifungo, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru vianze kuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Jesus name, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naagiza ufahamu wako ufunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Pepo wachafu wanaondoka, pepo wachafu wanaondoka, magonjwa yanayeyuka. Wewe uliye mgonjwa, weka mkono mahali pale panapouma. Moto wa Bwana uko hapa, uweza wa Bwana umeshuka, nguvu zake zimeshuka. Pokea uponyaji, vimbe unayeyuka, kensa inakauka kwa jina la Yesu.
Kila chochote cha adui ndani ya mwili huu, ndani ya fahamu zako, kwa jina la Yesu, naagiza moto, moto wa Roho Mtakatifu upite sasa katika jina la Yesu Kristo.
Presha inaondoka, pepo la kisukari linatoweka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninakufungua kwa damu ya Yesu, nafungua fahamu zako katika jina la Yesu.
Kila kazi za mashetani, kila kazi za giza, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho zilizokufunga katika jina la Yesu nazisambaratisha. Roho za kichawi, roho za kishirikina, uganga wa kienyeji katika fahamu zako kwa jina la Yesu Kristo.
Yanaondoka, yanatoweka, yanakimbia. Usimshangae naombewa, tulia mbele za Bwana. Tapasa ya makai mama mchungaji, wekea watu mikono, wekea watu mikono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za kifamilia ninazikemea, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu nafungua fahamu zako ukafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakufungua katika jina la Yesu.
Kila aina ya vifungo, kila aina ya mitego ikuachilie kwa damu ya Yesu.
Kila falme na mamlaka yote, nguvu za giza, falme na mamlaka, roho za kuzimu ninaziharibu katika jina la Yesu.
Toweka, toweka, toweka. Wewe uliyelaaniwa, laana inaondoka, laana inaondoka.
Moto wa Roho Mtakatifu upite ndani yako sasa katika jina la Yesu.
Bwana anakufungua.
Bwana anakuweka huru kwa jina la Yesu.
Kila chochote cha adui shetani katika mikono hii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo, mikono hii naitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaharibu kila kazi ya adui shetani, falme zote na mamlaka, nguvu za giza, roho za kuzimu, katika jina la Yesu hazina nafasi ndani yako, katika jina la Yesu.
Uvimbe kwenye kizazi unayeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo kensa inatoweka kwa damu ya Yesu. Pepo wachafu kwa majina yenu toweka kwa jina la Yesu. Kasakarabosa abababasaka robosarabasaika itoramasandarabosa kabasakarabosa kabasorebasaikabosa.
Moto wa Roho Mtakatifu upite ndani yako sasa, kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pepo wachafu achia, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila chochote cha adui shetani ninakiangamiza na kiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu upite ndani yako sasa, ikaondoe kila chochote cha adui shetani.
Mtu mmoja aje hapa, mtu mmoja aje hapa, hakuna wahudumie tena. Toweka kwa jina la Yesu.
Ninakutangazia kufunguliwa, ukawe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ayubu, sogea, sogea wewe baba, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka roho mbaya, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka.
Ukalindwe na nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zishuke ndani yako sasa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Wale vijana wa CS hapa ndio wanaonyesha kazi yenu hapo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bebeni pelekeni kule ndani, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toweka kazi za mashetani zilizofanyika ndani yako, jiachie kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, namfungua mtoto huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Haribu kila falme na mamlaka yote ya nguvu za giza, roho za kuzimu, roho za kifamilia, roho zozote Bwana zinazomtesa mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo ninamfungua, ninamweka huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila aina magonjwa na kila aina vifungo kuachie kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wewe unayeteswa, unateswa na ndoto mbaya, sogea, sogea hapa. Umekuwa ukiteswa na ndoto mbaya, naomba usogee hapa, sogea hapa.
Baba, namfungua mtoto huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Na kama umebeba mtoto, omba mtu akushikie mtoto.
Nguvu zako za pekee Bwana zikapate kupita ndani yake sasa, katika jina la Yesu Kristo. Ninamfungua mtoto huyu akafunguliwe, namfungua fahamu zake katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninamfungua akawe huru katika jina la Yesu.
Sasa naomba wapange kwenye mstari, wapange kwenye mstari hivi.
Ninamfungua mtoto huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, akafunguliwe katika jina la Yesu,
Watoto nitawaombea wote, wote nitawaombea watoto. Naomba kwanza mkae pembeni, nitawaita nyinyi kipekee.
katika jina la Yesu.
Watoto wote nitawaita, watoto wote nitawaita, nitawaombea, nitawaombea kibinafsi.
Yes, kwa jina la Yesu. Yes,
Naomba kwanza niombe na hawa watu wa Yesu hawa.
kwa jina la Yesu.
Shida yoyote, umekuwa na maruerue hayo, magonjwa ya mara kwa mara yasiyokoma, lakini naomba uje hapa kwa imani.
Jina la Yesu.
Paulo alimwangalia, ukisoma Matendo ya Mitume, alimwangalia kiwete mmoja akasema ana imani ya kupona, na akamwambia kwa jina la Yesu simama. Sasa kama una imani ya kupona wala kuja kwa mkumbo, utabaki na hayo mambo. Na ndio maana nikifika hapa nakwambia funika macho. Napokuambia ufunike macho yako, ninamaanisha usihamishwe hiyo imani yako kwa kushangaa yule ameanguka na pepo, yule amefanya hivi. Nataka utulie, ukae katika hali ya utulivu ili Bwana akuhudumie. Sasa kuna mtu anapita hapa mbele, anabaki anamwangalia yule amevaa shati ya blue, yule shati ya kijani, mbona yule anafanya hivi? Hautapokea kitu chochote. Umekuja hapa kwa Mungu wako, baki na huyo Mungu wako. Inua mikono yako juu sasa mbele za Bwana. Haleluya. Kuna watu watapona hata kabla sijaanza kuomba hapa. Kama nilivyokuambia, jina la Yesu alihitaji kusaidiwa. Nimelisema jina la Yesu. Wale mabinti watatu pale warudi nyuma hao. 1 2 3, waende kule kwa watoto hao. 1 2 3, go there. Mimi ni mhubiri mmoja mkorofi kidogo. Kwa hiyo naomba utanitii vile ninavyotaka mimi. Bwana asifiwe. Yesu atakuponya sasa. Amen.
Amen.
Yesu anakuponya sasa. Yeye alifungua yule kiwete, anakufungua sasa.
Amen.
Bwana Yesu, wako wanawake na wanaume wamepita hapa mbele ya mimi niliyekuwa nimekuwakilisha hapa. Kama ungekuwepo Yesu hapa, ungewagusa hawa watu. Naposoma Biblia kwenye kitabu kile cha Mathayo 8, ulipoenda kwenye nyumba ile mke wake Petro alikuwa hawezi homa. Yesu ulipomgusa homa ikamwachia. Lakini Biblia inaendelea kusema kwamba wakakuletea wagonjwa wengi na waliokuwa wameteswa na pepo, wote ukawafungua, wote ukaweka huru. Na sasa Baba, wamekuja mbele zako hawa na shida walizo nazo. Wengine wanateswa na mamizimu, wengine wanateswa na majini, wengine wanateswa na mapepo ya aina mbalimbali, wengine wana magonjwa yasiyokoma. Wamekuja mbele zako. Naomba sasa Bwana Yesu, kwa uweza wa Roho wako ukawaguse sasa, Ukawaguse sasa.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pale Kalvari ulisema imekwisha, na Mathayo anasema ili litimie ile neno lililonenwa, kwa kupigwa kwake tumepona. Sasa Bwana, neno likatimie kwa watu hawa. Na sasa watumishi wa Mungu, weka mikono juu yao kama vile neno la Bwana linasema, taweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, na wale wenye pepo wabaya zitaanza kuondoka zenyewe.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo,
Baba, katika jina la Yesu, weza wako, mamlaka yako ikafunike wanawake na wanaume hawa, wako waliokaliwa na majini, wako walioolewa na majini.
mwenye nguvu na uweza na mamlaka yote, Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mwinua mama huyu mbele za uso wako. Chochote cha adui, chochote nguvu za giza, chochote uchawi, chochote ushirikina, chochote uganga wa kienyeji, chochote maneno mabaya dhidi yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naenda kuzitoesha hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo, zitoweke, zimwachie sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achiliwa, uwe huru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Majini baba yamewatesa hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toeka, toeka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe jini maaba la kike, jini maaba la kiume, toka uliokalia kizazi cha huyu mama na kung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka katika jina la Yesu Kristo,
Chochote cha adui ndani yako ninakiamuru kitoweke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu upite ndani yako sasa, moto upite, moto upite, moto upite, iteketeze na kuharibu kila kazi za adui shetani kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kutangazia uhuru sasa, uhuru sasa, uhuru kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka roho mbaya kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana akufungue katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila chochote cha adui ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, tangu sasa, tangu sasa, kuanzia sasa, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Kila roho zinazokutesa, falme za giza, ziachie katika jina la Yesu Kristo. Pepo wachafu, pepo wachafu, kwa majina la Yesu, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu.
Unaisikia sauti hii katika jina la Yesu Kristo, nami nakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie sasa, mwachie sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu na uwezo na mamlaka, mahali popote mlipojificha ndani yake, enyi nguvu za giza, katika jina la Yesu, popote mlipojificha ndani yake, ninatuma moto, natuma moto sasa, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu upite sasa, katika jina la Yesu.
Hamna makao tena kwenye mwili wa binti kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Pale uliposhikiliwa, pale ulipofungwa, kwa jina la Yesu, toeka, toeka, funguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea sasa, pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaziharibu kazi zenu, naziharibu kwa jina la Yesu Kristo, nateketeza na kuharibu nguvu zenu na makao yenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila ugonjwa ndani yake katika jina la Yesu itoweke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninakutangazia kufunguliwa, ukawe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kazi za shetani zikuachie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema, mamlaka ya jina la Yesu nakuacha kwa roho za majini zikuachie, jini baba ya kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tangu sasa nakomesha tena mateso ndani ya mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akuponye sasa, pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunakufunga kuachia kwa jina la Yesu. Utatumiwa kwa jina la Yesu, ninaziamuru zikuachilie kwa jina la Yesu. Roho zote chafu za uajenti zitoweke ndani yako kwa damu ya Yesu, ziachilie maisha yako kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na uweza wote, natamka Mungu uponyaji kwa jina la Yesu Kristo kwa mhusika mwenye picha hii popote pale alipo.
Hautatumiwa tena kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yesu Kristo aponyaye, katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana Yesu kwa damu yako inayonena mema, kwa damu yako inayonena ukombozi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Baba, ulituma neno lako likapate kumtoa na kumponya kutoka katika kuangamia kwake. Baba, namfunika kwa damu ya Yesu, natamka ulinzi wako, natamka uponyaji wako juu yake kwa jina la Yesu Kristo, akalindwe na nguvu zako katika jina la Yesu.
Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Ni basaikabai ambaye sendarabosai. Yesu anakuponya, Yesu anakuweka huru katika jina la Yesu.
Bwana akuponye, Bwana akutendee kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ikuweke huru, damu ya Yesu ikufungue katika jina la Yesu Kristo.
Ninakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu kutoka katika utosi wako hadi kufikia unyayo wako.
Bwana amekufungua, Bwana amekuponya, Bwana amekuweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Chochote cha adui shetani ndani yako ninakisambaratisha, ninakiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Na kutukuza Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu
Pokea uponyaji, pokea uzima katika jina la Yesu, pokea ushindi katika jina la Yesu. Kwa damu ya thamani ya mwana kondoo ninakomesha kila mateso ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya thamani ya mwana kondoo, kila chochote cha adui ndani yako ninakisambaratisha, ninakiharibu, ninakiangamiza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Ninatamka uzima, ninatamka nguvu na afya njema ndani yako katika jina la Yesu.
Moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi kwa jina la Yesu inayotesa huyu binti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka uweza na mamlaka yako na nguvu zako katika jina la Yesu zipite ndani yake sasa, na kila chochote cha adui shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninawaamuru sasa, ondokeni ndani yake, toka ndani yake we adui, toweka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo, kila nguvu za giza, kila falme na mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo Nguvu zote za giza ndani yake ninazisambaratisha, ninaziharibu kutoka katika mikono yake katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo.
Damu ya Yesu Kristo vifungo vyote
Baba, katika jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu upite ndani yake sasa. Kila chochote cha adui shetani ndani yake hakina mamlaka, ninakitangazia kwa jina la Yesu Kristo kwamba nguvu za giza hazina nafasi tena ndani yake.
Kwa jina la Yesu Kristo na kutukuza Mungu mkuu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu upite ndani yake sasa, ikateketeze na kuharibu kila kazi za adui shetani kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, nakushukuru kwa neema yako. Haleluya. Amen.
Haleluya.
Inua mikono yako wewe ambaye una imani ya kupona. Sema nakushukuru Baba wa mbinguni kwa dhabihu ya Yesu Kristo ya pale msalabani.
Nakushukuru Baba wa mbinguni kwa dhabihu ya Yesu Kristo ya pale msalabani.
Neno lako linasema kwa kupigwa kwako nimepona.
Neno lako linasema kwa kupigwa kwako nimepona.
Enyi mashetani, nawatangazia nimepona kwa jina la Yesu.
Enyi mashetani, nawatangazia nimepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Haleluya. Amen, amen.
Sasa hii mliopita hapa mbele hapa, naomba muingie na mchungaji pale ndani. Muingie na mchungaji pale ndani. Alafu kile Yesu amekutendea utamwambia mchungaji. Ukitaka kuja kutushuhudia leo utatushuhudia. Kama ni kesho utatushuhudia. Lakini ombe wote muingie pale ndani na mchungaji.
Na watoto wa leo pia hiki kitabu cha Kwa Kuwa Sasa Umeokoka kimeandikwa na mwandishi Reinhard Bonnke.
Ningeomba watu wako watie moyo watu waingie.
Ya, naomba tuingie ndani, kila mmoja atapata hii zawadi.
Fata pale. Watoto wale watoto niliwaomba watoto nitawaombea. Watoto wote njoni hapa sasa. Mimi sikuwa nawadanganya. Nafahamu kwamba mkichangamana na wakubwa huwa hamuelewi kinachoendelea, lakini sasa watoto wote, hata wale wengine mabinti niliwaambia warudi nyuma, niliwaona wana